Kuna methali inasema samaki mkunje angali mbichi. Nami leo nachukua nafasi hii kuwakunja samaki wangu wadogo juu ya ukuaji wa lugha ya Kiswahili duniani, ili wakija kuwa wakubwa waelewe lugha yao imetoka wapi. Baada ya kupata uhuru mwaka 1961, Tanganyika ilihitaji sana kuwa na utaifa kwa kuimarisha mawasiliano baina ya serikali na wananchi wake, ambapo lugha za kigeni kama vile Kiingereza na Kijerumani hazikuweza kutumika kutokana na wananchi wengi kushindwa kuzitumia. Hivyo basi, serikali ya Tanganyika iliamua kuchukua hatua katika kuongeza kasi ya kukua na kuenea kwa Kiswahili, huku miongoni mwa hatua hizo zilikuwa ni pamoja na kufanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa pamoja na kufanya Kiswahili kuwa lugha la. Baada ya Tanganyika kupata uhuru, Rais Julius Kambarage Nyerere alihutubia bunge kwa mara ya kwanza kwa lugha ya Kiswahili, ambapo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 1962. Tukio hili liliamsha ari ya kutumia lugha ya Kiswahili na kusababisha viongozi wa serikali kutoa matamko mbalimbali kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili. Hatua za kukuza Kiswahili hazikuishia katika awamu ya kwanza, kwani hata katika awamu ya tatu ya serikali, ambapo mnamo Mei 2005 serikali kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Wabunge kwa wakati huo iliagiza taarifa za mikutano, semina na warsha zote zitolewe kwa lugha ya Kiswahili kwa manufaa ya wananchi wake. Vile vile msukumo wa kutumia lugha ya Kiswahili uliendelea kuonekana hata katika awamu zilizofuata, ambapo katika serikali ya awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye alijenga desturi ya kuendesha mikutano yote ya kitaifa na kimataifa kwa lugha ya Kiswahili, aliweza kutumia kwa ufasaha kabisa lugha hii azimu ya Kiswahili. Mnamo tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2017, Rais Magufuli alihutubia mkutano wa Umoja wa Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Mkutano huu uliambatana na hafla ya uzinduzi wa jengo la kituo cha Mwalimu Nyerere huko jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Basi sisi kama Watanzania hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaitumia lugha hii azimu kwa ufasaha zaidi ili kuja kuijenga na kuwajengea vizazi vyetu vijavyo matumizi mazuri ya lugha hii ya Kiswahili.